Sawa, habari za saa hizi wandugu. Ya tumeamua kuwaletea video ambayo iko serious, na hii video inaongelea na sasa upande wa assurance ya maisha, Waingereza wanaita life insurance. Kwa hiyo tumeamua leo tuwaleteni taarifa ambazo ziko wazi na zitawasaidia pia. Tafadhali sana, ukipata ujumbe huu utausambaza na popote pale unaposikiliza huu ujumbe, state yoyote ile, kama utahitaji life insurance, kampuni ambayo iko sahihi kabisa na itakusaidia, tafadhali wasiliana na sisi, tutaacha namba zetu kwenye hii video na tutakusaidia kupata assurance mzuri kabisa ya maisha. Na leo nimekutana na mtu ambaye anahusisha assurance ya maisha, anaitwa Asende. Habari za saizi ndugu Asende?
Ah, nzuri, nashukuru Mungu.
Sawa sawa. Na leo tumekutana utuambie kidogo kuhusiana na hizi assurance za maisha. Unakuta assurance za maisha ziko nyingi tu huko, tunazisikia ziko nyingi na zingine wanaenda na pesa, unalipa pesa miaka 2, unakuta mtu anapoteza pesa hivyo, hata wakati wa matatizo, japo hata hujamalizana na wao, unakuta hawakusaidie kabisa, yani hawapokei simu, unakuta wanaenda hivyo. Sasa leo unasema uko na taarifa nzuri tena ya muhimu sana kwa sababu ya jamii yetu kabisa, na assurance ya maisha ambayo inasaidia watu. Sijue unaweza ukatuambiaje hapa?
Yes, kwa kweli kwanza kwa majina naitwa Asende Christophe. Naishi Dallas, Texas, ndio nyumbani.
Sawa sawa.
Ya, kwa kweli najua hizi life insurance kwa kweli ni nyingi sana na zinaleta changamoto nyingi kwa watu wengi kutokana na malipo. Kama nilivyoongelea hapo, kuna mtu anaweza kuwa na life insurance kwa mwaka mzima, miaka 2, akishindwa kulipa tu mwezi mmoja au miezi 2, anapoteza pesa ambazo alikuwa ameshaweka na pia anapoteza na coverage yake.
Hiyo ni kweli.
Ya, kutokana na hilo, kwa kweli kuna insurance aina nyingi sana. Kuna insurance ambayo tunaita term au ya muda na kuna insurance ambayo inaitwa permanent au ya kudumu. So ukichukua insurance ya term, ina maana kwamba pesa ambazo unazilipa ukipoteza nani, ukishindwa kulipa labda mwezi mmoja au labda miezi 2 au hata mwaka mmoja, miaka 2 umeshalipia, na ukishindwa kulipa mwezi mmoja au miezi 2, moja kwa moja utapoteza pesa ambazo ulikuwa ushaweka na pia utapoteza na coverage yako. Lakini hii insurance ambayo naongelea sasa hivi ambayo tunaita cash value au tunaita index universal life. Hii insurance ambayo tunaita index universal life ni insurance ambayo wakati unaweka pesa zako moja kwa moja kuna ndogo ambayo inaingizwa kwenye gharama ya insurance na ingine ndogo inaingizwa wapi? Kwenye cash value au account ya kwa saving. Ina maana kwamba
Yani unakuwa na account yako, yani wanakutilia account yako pale, yani zingine zinaenda kwenye account yako.
Yes. Yes.
Wow.
Ina maana kwamba ndogo inapelekwa kwenye account ya kwa saving, ina maana kwamba ukishindwa kulipa labda miezi 2, sio mfano umeshakuwa na insurance kwa miaka 2 au miezi 6, miezi 7. Ukishindwa kulipa labda kwa miezi 2, watachukua kidogo ambako kwenye saving yako na lipo gharama yako ya insurance hadi pale utakapokuwa tena uwezo kuendelea kulipa.
Oh, wow. Sawa hapo hiyo moja assurance sijawahi kuisikia. Yaani ukishindwa kama vile hauna kazi miezi 2 3, unawaambia eti kwenye saving yangu huko mchukue hizo pesa mulipe hiyo miezi 2 au mitatu kwa sababu sijakuwa na kazi.
Yes.
Yaani wanaweza wakafanya hivyo.
Unaweza kufanya hivyo, lakini sasa ukishindwa kuwapigia simu mapema, na kwamba ukiona kwamba labda mwezi ujao hatakuwa na uwezo wa kulipia insurance yako, ni vizuri umpigie agent ambaye alikuuzia life insurance yako ili kwamba apigie kampuni, kuambie kwamba mimi mwezi ujao sitakuwa na uwezo wa kulipia life insurance, basi uchukue pesa ambazo uko kwenye cash value yangu au saving account yangu unipe ule mwezi ambao utashindwa kulipa.
Hiyo ni kweli.
Yes.
Okay, yeah, na hapo Marekani hiyo ni kweli, lazima utaarifu vitu mapema kwa sababu wanahitaji muda kwa sababu ya marekebisho kwenye system. Yaani kama kwa mfano mimi nikishindwa kulipa, nikiona hali mbaya hii miezi 2 na inakuja mbele na kupigia simu wewe ambayo ni umeniuzia ile assurance ya maisha, unawapigia wao kule kwa sababu ya mabadiliko jinsi nitakavyokuambia. Wow, hiyo ni mzuri sana. Kwa hiyo kuna Aina nyingine ambayo inasaidia hiyo cash value, maana uliongea ile cash value unakuta wanakuwekea account yako. Kuna nyingine njia unaweza ukatumia hiyo account yako tofauti na wako kulipia kwa ile miezi ambayo hautaweza kulipa. Ile account value ina kazi gani ile account?
Okay, ile cash value ni account ambayo ni pesa ambazo zimewekwa pembeni ili kwamba uwe unaweza kuzitumia hata japokuwa hujaumwa au hujafariki. Maana watu wengi wanafikiria the insurance itakusaidia tu wakati ukifa, lakini ukitafakari vizuri, life insurance sio death insurance. Unaona? So ina maana kwamba
Na hiyo ni kweli, ni kukate kidogo, maana unakuta community yetu nyingi sana hapa Marekani, hasa sisi ambao tumefika huku, tunadhani tukiita ile life insurance, unakuta wengine wanasema unalipia assurance ya maisha, yaani eti ukikufa wao ndio wanakuja kukupatia pesa za kukuzika. Hizo ndo ambazo akili ambazo sisi tuko nazo. Sasa wewe unaweza ukaelezaje hapo hiyo sehemu ili watu wakuelewe vizuri utofauti wa assurance yako unayokuwa nayo, ile company ambayo unaisaidia kwa kuwatafutia watu wazuri na kutokana na experience yako ya miaka 4, unaweza ukatueleza nini hapo? Maana akili zetu sisi nyingi kabisa zinaongelea eti assurance inakusaidia wakati wewe ukikufa tu basi.
Kwa kweli, na hiyo ndio challenge ambayo iko kwenye jamii yetu. Unakuta watu wengi kuambia tu mambo ya life insurance, moja kwa moja mindset yao inatuma kwamba mambo ya kufariki. So wanataka kuelewa kwamba kuna aina za insurance ambazo unaweza ukazitumia kama vile njia ya saving. So insurance ambayo naongelea hapa ambayo inaitwa index universal life ni insurance ambayo utaitumia japokuwa hujafariki, hata kama haujaumwa, uko mzima, unaweza kutumia pesa zako ambazo ziko kwenye insurance yako, una vyakula, kulipa nyumba, kulipa mortgage, vyovyote vile, unaona kwamba una possibility ya kutumia life insurance yako kama vile saving.
Saving.
Yes. Na isitoshe pesa ambazo unaziweka kwenye saving yako ya life insurance hautazilipia tax, iko tax free. Unaona? Na ndio maana usikia hapa Marekani kwamba matajiri huwa hawalipi tax. Na kwamba washajua njia za kukwepa kulipa tax.
Yaani washajua kila kitu hapa Marekani. Washajua njia zao za kukwepa ile tax ya government.
Yes.
Okay. Oh, ni vizuri sana. Yaani hiyo assurance ukichukua ile sasa ile ya kusema ya kudumu inakusaidia wakati wa kuumwa, inakusaidia wakati hata hujaumwa, inakusaidia ukihitaji pesa zako kule unawaomba pesa zinafika. Inakusaidia pia hauna uwezo wa kulipa kwa miezi kadhaa, unawapigia simu wanakusaidia vitu kama hivyo. Vizuri sana kabisa. Alafu tukielekea kwa kuwa na hiyo assurance ya kudumu hiyo, naona ndio kwenye kuko faida nyingi. Kwa sababu ile nyingine umesema hauwezi ukafanya chochote kabisa, na ukiachana nao, yani umeachana nao kabisa, laziani hapo hivyo hakuna benefit yoyote ile. Lakini upande wa pili umesema kuko benefit ya kusema eti wanakuchungia pesa kwenye value cash, unaweza ukazichukua, unaweza ukazitumia kwenye njia ya kulipia vitu vingine nyumbani, upande wa kuumwa pia, upande wa kushindwa kulipa. Sasa ninahitaji nini ili niwe kwenye ile assurance ya kudumu? Maana watu unakuta assurance nyingi zinaomba mpaka labda mpaka vipimo vya dokta, sijue hivi, uende kupimwa hivi, mara roho, mara hivi. Sasa vitu gani ambavyo mnahitaji nyinyi ili nipate ile assurance ya kudumu?
Yeah, cha kwanza utakachotambua ni kwamba zote ni insurance kwanza. So na kwamba requirement zote za insurance ili uqualify ni moja. Ni kwamba cha kwanza, first of all, uhakikishe afya yako nzuri, hauna criminal history, hauna mambo ya kufungwa sababu ya pombe, vitu kama hivyo.
Na sio anafungwa, sio anakunywa.
Yes, na kwamba nani record yako iwe clean, iwe sawa, iwe sawa, ili uqualify.
Iwe sawa kabisa.
So sometimes record yako ikiwa clean, sometimes hauwezi kufanyia vipimo vya dokta, utapita tu moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Lakini wakishakia kama vile una matatizo kidogo kidogo ya kiafya, watatuma madokta nyumbani waje kukupima au wanaweza kukufanyia nani telephone interview ili kuuliza tu maswali kadhaa kadha.
Okay, wanakupigia simu, unaongea nao kwenye simu, wanakuongelesha maswali yao, unawajibia.
Yes. Aha, yes.
Okay. Kuna kitu kingine hapo ambacho sijui kufuatana na wa kujiunga sasa, vitambulisho vipi, document zipi ambazo nyinyi mnazihitaji kutoka kwa mteja ili apate hiyo assurance ya kudumu?
Yeah, document ambazo huwa tunaomba ni Driver license yako, na kama hujawa raia au tunaomba green card na social security na tarehe ya kuzaliwa, vitu kama hivyo, tujue lini ulienda kwenye hospital, lini uliumwa, siku gani ilikuwa when ilikuwa siku ya mwisho kwenda kwa hospital, vitu kama hivyo, tujue ni hospital gani ambayo ulienda kaeko last time.
Driver license. Green card. Last time. Mbona ni vitu vidogo sana.
Vitu vidogo sana.
Okay, okay.
Yep.
Sasa kwa kulipa kwa mwezi hapo, kwa kulipa, maana unakuta kuna assurance nyingi watu wanalipa pesa nyingi sana. Unakuta kuna watu wanalipa 300, 250, 200, wengine unakuta sijui 150. Sasa kwenye malipo hapo unaweza ukaambia jamii malipo ya kulipa kabisa kwenye ile assurance ya kudumu ile, kuna utofauti gani hapo wa malipo?
Ya, kwa upande wa malipo ikija kwa swala la hii permanent insurance au index universal life, malipo kwanza inategemea mtu mwenyewe kutokana na uchumi wake.
Na uchumi wake.
So kuna mtu anasema no, hii mimi nataka nitumie insurance kama vile njia ya retirement.
Okay.
So ana uwezo wa kuanza kuweka 1,000 kwa mwezi, 2,000 au 500, 300, nategemea na uwezo wake. Na kuna wengine sasa, na mimi nahitaji coverage tu kwanza, nahitaji tu life insurance. So mambo ya saving ni baadaye, lakini kwanza nahitaji kwanza coverage. So unaweza kuweka maybe dola 100 kwa mwezi, dola 200, na isitoshe ukishindwa labda uchumi ukienda vibaya, unaweza kupunguza pesa kulipa kwa mwezi. Na tuseme mfano unalipa dola 200, unaweza kupigia simu nao na kama uchumi hauendi vizuri sasa hivi, so napenda kupunguza pesa kulipa. Kama ulikuwa unalipa dola 200, unaweza kulipa labda dola 60 au 80, inategemea na coverage ambayo ulipewa na miaka yako na afya yako ilikuwaje kipindi hicho ambacho uli apply.
Okay, oh, kumbe iko kumbe, yani wanapana hizo offer, yani wanapana unakuta wanakupatia nafasi ya kusema ulikuwa uko kwenye 200 au 150, lakini umeona uchumi wako kibinafsi, unaweza ukapigia simu unawaambia, wanakuambia okay, basi mwezi huu na mwezi ujao utalipa 50 50. Yani inawezekana.
Inawezekana, yes.
Okay, vizuri sana kabisa. Na inachukua muda gani kwa mfano tumeenda kwa mtu anakupatia vitu ambavyo umesema driver license, ma social security, ma green card, inachukua muda upi, siku ngapi au wiki ngapi ili ajue kama wamempatia ile assurance ya maisha, yani ameipata kabisa?
Yeah, kwa kukubaliwa inategemea na rekodi yako ya kiafya.
Okay.
Kuna mtu anaweza aka apply leo na kesho kutwa akakubaliwa.
Yaani wanamtumia kabisa message eti huyu
Yeah, umekubaliwa. Na wengine inaweza kuchukua wiki au wiki 2 au labda hata mwezi.
Okay.
Yeah, ili wafanye uchunguzi wa kiundani wajue kweli mtu ni mzima au vipi. Tuseme mfano kama mtu ambaye aliumwa kansa kwa mfano au mtu alikuwa na kisukari, akiapply ili apewe na ni coverage, kampuni inahakikisha kwamba huyu mtu ameshapona, ana afya njema, yuko vizuri, ugonjwa umeshaisha. So mtu kama huyo akisha apply itachukua muda baada ya wiki moja au wiki 2 ili fanye uchunguzi kiukweli kuhakikisha kama mtu ameshakuwa kwenye afya njema ili apate coverage.
Apate your coverage.
Yes.
Kwa yani achukue muda kabisa.
Na achukue muda.
Okay, kumbe ni hivyo, kumbe wako sawa.
Yeah.
Process yao iko faster yani.
Yeah, process iko faster, wiki moja, siku 3, siku 4 tegemea. Yeah.
Okay. Okay. Na swali lingine hapo unakuta zile agency ambazo unakuta assurance kama tulivyoanza mwanzo, assurance ziko nyingi sana ambazo ziko feki au ajali watu, unakuta unalipa 200, 300 au waoni au juu aoni ule mtu mwenye alikusaini assurance au hautamuona tena hata kujulia hali hata kupigia simu. Zile feki assurance zile ambazo ni za maisha na hii ya kwako, tofauti uko wapi? Kama vile unaweza ukashauri jamii nini kwa hilo, kwa sababu wengi wetu wanapoteza pesa sana kwenye kujiingiza kwenye assurance za maisha ambazo hawajui umuhimu na inaanzia wapi, inaelekea wapi, faida ya ile assurance ni nini. Anasikia tu assurance ya maisha tu, utaanza lipa 100, anaingia hivyo. Sasa kuna utofauti gani kati ya hii assurance yako na hizo zingine za fake ambazo watu tunazijua huko mtaani?
Yes, so siwezi nikasema ni insurance fake, lakini inategemea na agent.
Agents, okay.
Sababu ni kwamba maagent wengi wakisha sign up mtu moja kwa moja wanapotea.
Oh, of course, yeah. Mimi niliwahi kufanya hivyo. Mimi ambaye naongea hapa niliwahi kuwa na assurance ya maisha miaka 2.
Yeah.
Yaani unakuta ule mtu alikuja kuni Unajua tungali bado tunafika fika hapa. Anakuja tu nyumbani na mimi nasikia assurance ya maisha au acha ni unaona miaka 2 nikakuwa nayo, alafu nikatoka nikwambia, "Ah, mbona mimi si amupige simu amnijalie hali mtu mwenyewe ambaye alikuja kunisaini simuoni, hakuna hata simu, munitoe." Wakanitoa, nikamwambia sasa munilipe. Wakaniambia hakuna kulipa. Inaonekana ndio ile ambayo ulisema ya kwanza ambayo iko terminal Term ambayo ukiachana nao basi hapo hakuna faida.
Term. Yes, unajua ikija kwa upande wa maagent hapa nitakazia kidogo. Kuna maagent wengi, si mfano nikija kwako leo.
Yani kama huo agency unakuja kwangu, unakuja kuniuzishia ile assurance.
Yeah, yes.
Okay.
So nikishakupatia policy moja kwa moja napotea. Kima ukiwa na shida ukipigia simu, kuna baadhi wengine sifikiri hii simu labda kuna mabadiliko fulani. So agent anaweza kuwepo ili kwamba aepuke ile matatizo ya
Aepuke ile matatizo. Labda kule kumetokea tatizo, huyu mtu anaweza nipigia simu sasa apokee hiyo.
Na hiyo ndio changamoto nyingi ambao watu wanalalamika na sehemu nyingi ambazo unaweza kuona kwamba maagent, huyu sasa ni ushauri kwa maagent wao makini, akishasaidia mtu kupata life insurance, cha kwanza amesave maisha ya yule mtu kwa maisha yake baadaye. So ni vyema sasa una na contact na yule mteja wako ili kwamba ujue maendeleo ya mteja wako yanaendeleaje. Mteja kukupigia simu unapokea, sikia malalamiko yake, kama kuna shida msikilize. Sababu gani? Wakati ulivyokuwa na mwendea kumpatia ile insurance, mwenyewe hajui chochote.
Ndio, ni
Sasa ni jukumu lako wewe agent kumsaidia mteja wako kwa matatizo yote ambayo yatajitokeza wakati ana policy yake ya insurance.
Na hiyo ni kweli, lazima, na hiyo ndo maana ya agency. Agency unakuta unapigiwa simu unapokea, kama vile unakuta ni kama vile doctor. Doctor unapigia doctor wako simu, lazima apokee simu asikie mgonjwa wake kuna tatizo gani, lakini ukiona doctor apokee simu yako hapo, huyo sio doctor.
Huyo sio doctor.
Yeah, kwa hiyo hiyo ni kweli, kuko ma agency fake ambao wanaenda huko wanaenda kuuzishana vitu ambavyo sio vizuri. Na kweli tumeshukuru sana kwa ushauri wako kuhusiana na hili jambo la life insurance, assurance ya maisha, kwa sababu tunasikia kabisa wengi ambao wanatajirika pia, sio tu kwa kutajirika, inawasaidia nyakati zile ambazo hawajiwezi. Unaweza ukatumia nusu kama vile ulivyofafanua hapo mbele, unawapigia kule huku umepata shida, wanakusaidia. Sasa naona hapo ni vizuri zaidi. Sasa unaweza ukatuambia kuliko kusave saving ile ya bank na hii ya life insurance. Naona kama vile hakuna utofauti, sijui wewe unasemaje hapo, ile saving bank na ile life insurance.
Yeah. Ikija kwa upande wa saving, najua benki wanatumia life insurance kusave pesa zao.
Oh, benki nao, yani unakuta benki inatumia pia life insurance kwa kuchunga pesa zao.
Yes. Ila hilo jamii letu hawajui. Sababu gani? Benki wana kitu ambacho inaitwa capital one, tier one capital.
Tier one.
Hiyo tier one capital inamaanisha nini? Benki wanaruhusiwa wachukue 90% ya pesa zote ambazo wanasave kwenye benki waende kuziwekeza wapi? Kwenye life insurance.
Insurance. Oh.
Sababu gani? Unajua life insurance ni mahali salama ambapo hawatakuwa na uwezo kupoteza pesa endapo stock market au soko la hisa litaporomoka. Unaona? Sasa wakishachukua zile pesa zetu wanasave kwenye life insurance, wanapata zile interest 7%, 10% au asilimia kumi na tano.
Siku nyingi sana.
Sasa wewe mwenye pesa zako unarudishiwa 0.1%. Unaona? Sasa benki hawatakuambia hiyo siri. Sababu gani? Wanajua kwamba wakikwambia hiyo siri wenyewe watapotea wapi. Unaona? So ndio maana tunajaribu kuelewesha watu jinsi gani wanaweza kusave pesa kwenye life insurance kama vile benki wanavyosave pesa zetu kwenye life insurance. Unaona? Sababu gani? Insurance ni njia mojawapo ya kusave pesa ili upate interest nyingi sana tofauti interest ambayo unapata kwenye benki.
Ni benki.
Yes.
Wow. Kwa hiyo hapo nimeelewa kitu kimoja, yaani unakuta ina maana tukiangalia zaidi au kiundani kabisa, life insurance, akuwa na life insurance ni kitu cha muhimu.
Ni kitu cha muhimu sana. Na nitaongeza kidogo, right? Baada watu wanaweza kufikiria, oh, kwa hiyo tusave pesa kwenye benki? No, sijasema hivyo. Ni vizuri kusave pesa kwenye benki. Sababu gani? Benki inatusaidia kwa transaction ya kila siku. Kulipa nyumba, kununua vyakula, vitu kama hivyo. Lakini sasa kwa maisha ya baadaye, Kwa long term insurance, oh sorry, for long term investments, insurance ni njia nzuri sana kusave pesa zako. Sababu gani? Pesa zote ambazo utasave kwa life insurance, interest yote ambayo utapata hautalipia tax.
Utalipia tax.
Yeah, itakuwa ni tax free. Na ndio maana matajiri wengi wanachunga pesa zao wapi? Kwenye life insurance ili wakwepe kulipa tax.
Kwenye life insurance. Yaani ile ukimaanisha ile 100 ambayo utakuwa unalipa kwa mwezi itakuwa kama vile ni aina ya kusave kwenye life insurance.
Of course, yes. Na kwamba una save kwenye life insurance.
Okay. Kwa sababu muda wote ule utakuwa na faida.
Utakuwa na faida.
Ukiumwa utapata faida, usipoumwa utapata faida, Ukikufa utapata faida.
Yes. Yes.
Okay, hapo ndo nimeelewa zaidi kwa sababu kama vitu vilivyoanza mwanzo, unakuta jamii yetu vitu vingi vya kama hivi vya life insurance hatuvijui. Wengi wanalipa 300, 400, 250, unakuta siku imeenda, miezi inaenda, miaka inaenda, mwishowe hawana faida, wanapoteza ile yote miaka 5, 4, 3 ambayo walikuwa wanalipia ile life insurance.
Hawana faida yoyote. Ile.
So, ndugu zangu, naona leo tumewaletea tu kidogo ya taarifa kuhusiana na life insurance, assurance yako ya maisha na umuhimu. Umesikia ndugu hapa Asende alivyoongea, ametufafanulia vitu vizuri kabisa, na ni vizuri yani kuwa na life insurance kwa sababu itakusaidia hata kama sio tu kwa kifo, itakusaidia kwa njia nyingi tu. Yaani ni jambo nzuri sana ambalo alituambia siku ya leo. Na sijui unaweza ukamalizia na lipi kwa ndugu na jamaa, ushauri ipi ambao unaweza ukawaachia, maana leo tusiwachukue muda mwingi sana. Sasa unaweza ukamalizia na lipi kwa ushauri wako kwa jamii?
Yeah, kwa ushauri wangu kwa jamii yetu ni kwamba watu wajitahidi wachukue life insurance. Sababu gani? Life insurance ndo njia mojawapo ya kutransfer wealth kwa familia zetu. Sababu hatuna kitu ambacho tutachia kwa familia zetu, hatuna urithi wote ambao tutachia familia zetu.
Hatuna urithi, ni kweli.
Kwa fupi, life insurance ndo njia mojawapo ambayo itatusaidia kuachia urithi kwa familia zetu.
Kwa mfano nikuulize swali, maana unakuta tumalizie na swali hili, ili ni swali nzuri sana, ila unakuta wengi wakilisikia unakuta kama vile wanastuka, lakini ni vizuri kujua. Umesema uko agency wa life insurance, miaka mingapi hivi?
Yes. Miaka 2 sasa.
Miaka 4 hivi uko kwenye business na kampuni yako inafanya vizuri, unaiamini na we mwenyewe wateja wako kabisa ushaga shuhudia vitu ambavyo unavyoongelea hapo, washaga faidika. Kuna mtu ambaye ashagawahi kufaidika? Ni ukiuliza tu swali, kuna mtu ushagawahi kuona mtu amefaidika kabisa kwenye hili jambo la life insurance?
Yes. Na wengi sababu kuna wateja wangu ambao washakaumwa magonjwa lemezi kama vile stroke,
Stroke.
Paralysis na mwingine shakaumwa diabetes, na wote walipata msaada kupitia life insurance. Na wote bado.
Yaani kwa kuumwa tu magonjwa wanapata msaada.
Yes.
Unaweza ukasema msaada ambao wamepata ambao umejionea mwenyewe tu, tusema kama vile upande wa pesa, ili tu waambie jamii vizuri. Unaona, hii ni jambo nzuri sana.
Yes.
Upande wa sheke, walimtumia sheke ngapi mtu ambao ulishuhudia unaona sheke yake eti inatoka kwenye hiyo kampuni ya life insurance ambayo unafanya nayo kazi, nilikuwa sheke ya dola ngapi?
Kuna mteja mmoja kwa kuumwa tu,
Kwa kuumwa tu, ili imsaidie katika ile matibabu ile siku ambazo alikuwa pale nyumbani.
Yeah, kuna mteja ambaye alipewa 300,000.
300,000.
Yeah, alikuwa coverage ya 500,000, akapewa 300,000.
300,000 za Kimarekani.
300,000, yes, akapewa hizo pesa.
Kwa magonjwa tu, hajakufa.
Kwa magonjwa. Yes. Na mwingine alipewa dola 27,000 mwezi wa pili tumeacha.
25,000 mwezi wa pili.
Yes. Na ni wengi tu.
Ni wengi. Ya, lazima uwe na wengi. Ushakuwa na miaka 4 kwenye hili jambo la kusaidia watu kupata life insurance. Ushakuwa na uzoefu na ushakuwa na ushuhuda mwingi sana. Wow, ni jambo nzuri sana. Kwa hiyo ni vizuri sana kabisa ndugu zetu kujiunga kwenye kusave pesa zako kwenye life insurance. Kama mtumishi hapa mtu mzima amesema eti ni jambo nzuri la kusave kwa sababu litakusaidia ukiumwa, usipoumwa, ukikufa utaachia jamii urithi wa pesa nyingi kabisa katika maisha yao. Kwa hiyo ni jambo nzuri sana. Na kwa kumalizia, mimi sina mengi ya kuongea. Nadhani ilikuwa tu siku ya leo, na ninajua Ujumbe huu tutazidi kusambaza ili jamii izidi kuupata, wajue kama kuko asiransi ambazo zinakula watu pesa, haziwasaidia wakipata matatizo au hawana matatizo. Kwa hiyo ni jambo la kusaidiana kwa kutafuta asiransi kama hizi zenu, na ili watu jamii ifaidike. Ndio maana unakuta tunaona wa Amerika wengi unakuta wanapakipaki tu gari, unajiuliza huyu mtu mbona atumikaji, aende kazini. Sasa gari zote tatu unakuta ziko pale, ukirudia tena unakuta zote ziko pale, kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya saba watu hawatikisiki, mtu hawatikisiki, anaingia tu akienda sokoni unaona tena anarudia. Ndio maana unakuta labda inawezekana wanakuaga na maisha kama walitajirika zamani. Unaona, inawezekana hivyo, inawezekana, maana ukiwa na asiransi ya 500,000 ni pesa nyingi sana hapa Marekani.
Yeah, inawezekana. Pesa nyingi sana, yeah.
Yaani ni miaka yako yote unalipa renti, auende hata kazini.
Of course.
Yeah, kitu kizuri sana. Kwa hiyo ndugu zangu, tumemaliza na tumeshukuru sana. Tafadhali sana ujumbe huu tusambaze, tufikishie jamii, na tutazidi kuwaleteeni vitu vizuri, na namba zetu tafadhali tutazitia kwenye mtandao huu. Ukiwa na swali yoyote ile kufuatana na life insurance, asiransi yako ya maisha, kama ushakuwa nayo, tunaweza tukaibadilisha, unakuwa na asiransi ambayo iko ya kweli na itakupatia faida. Kwa hiyo wasiliana na hizo namba ambazo zitakuwa kwenye video na utupigie sehemu yoyote ile, tutakusaidia. Sijui kuna jambo lingine la kumalizia ndugu Asende mbele ya kuaga wa ndugu zetu?
Yeah, so nakumalizia ni kwamba kwa yote ambayo labda angependa kujifunza mingi sana, anaweza kani contact.
Okay.
Namba yangu ni 214-845-0906.
Okay.
Yes, na tutapata kusaidiana.
Okay. Huyu ni anaitwa agent, alisha tayari iko na license ya miaka 4, anahudisha life insurance na anajitoa kusaidia jamii kuja na ukweli kabisa wa kuambia jamii kufuatana na maisha ya life insurance, umuhimu na faida yake. Kwa hiyo namba yake ameitaja hapo, pia tutazidi kuitia kwenye ubao wa YouTube, utaiona. Tuwasiliane, tutakusaidia. Kama ushakuwa nayo, kama unalipia pesa nyingi, tupigie simu, tutakusaidia kupata asiransi ya bei chini tena nzuri ambayo itakusaidia muda wote ule. Mwenyezi Mungu awabariki na tunaamini tuko pamoja, au si?
Yes, sir. Asante sana.
Asante sana ndugu kwa mawasiliano ya Mwenyezi Mungu akubariki kwa ujumbe huu.
Asante sana ndugu zangu. Asante sana ndugu zangu.
Jamii tunakufa sana, unaona, tuna watu wa Amerika wanatufinya sana.
Watu wanahitaji msaada sana.
Watu wanahitaji msaada.
Yes.
Ya, watu wanahitaji msaada, na njia ambayo unatumia sasa hivi ni njia kubwa sana, usione ni ndogo, ni kubwa sana ya kufikisha jamii taarifa, wajue nini kinachoendelea, nini cha uongo na nini cha kweli, faida iko wapi. Vitu viko vingi sana ambavyo umeelezea hapo. Kwa hiyo najua watakutafuta.
Of course.
Yeah, asante sana.
Asante sana ndugu yangu.
Mwenyezi Mungu akubariki.
Asante sana, nashukuru bwana. Mungu kubariki pia.
Sawa sawa.
Yeah. Ah, Mr. Mbona.